Nyingine tena kupata ubalozi. Pia naweza nikasema nawashukuru pia na media zote za online za kunikuza na kunifanya mimi nimekuwa Masha, na appreciate hilo. Vile vile kuanzia leo mimi ndo brand ambassador wa Boni Mabegi, inapatikana hapa Mwenge nyuma ukuti ya LA.
Boni Mabegi.
Duka lao liko hapa na pia wana branch Kariakoo na wana branch nyingine huko Mbeya. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wetu nikiwa kama balozi, na kutokana msimu huu wa Christmas na mwaka mpya tukielekea kilele cha kuingia mwezi wa kwanza. Kuna wale ambao wanataka kusafiri hawana mabegi, unakuta mtu amebeba shangazi kaja, unakuta mwingine ametafuta tu kiroba kaeka nguo, yani mara mwingine kaenda yani kuna kero ambazo ziko mtaani, ziko nyingi. Utakuta mtu ameenda kupiga hodi, ngongo, naomba uniazime lile begi lako, haina maana. Nataka kuambia wewe mama au baba ambaye una familia, usiazime wala usinunue shangazi kaja au usinunue vitenga usema tunaweka tutaweka tu, haiwezekani. Wale wa nani Wachaga, kuna Wachaga, kuna Wapare kina Mosanya. Nataka kusema kitu kimoja, mje Beni Mabogi, Beni Mabegi, yeah. Excuse me. Boni Mabegi, mpate mabegi yenu kwa ajili ya kujiandaa kwenda Moshi, kwenda mikoa mingine pia Arusha. Wachaga tunawakaribisha, Wapare, wale wengine wanaenda sijui Mwanza, na vile vile bila kusahau kuna wale watu wa vacation. Wa vacation ni wale ambao wanaendaga nje. Utasikia mwingine anaenda Uturuki, utasikia mwingine anaenda si Dubai kula vacation na mpenzi wake. Sasa usio ukachukua bwana mtu anakupeleka vacation, alafu tena pia hauna begi la maana. Begi kankuvai, hatutaki hayo mambo. Sasa ndugu mwandishi wa habari, maana nilikukwepa hili swali toka tu kwa nani kule kwa Mbosso Khan, lakini bado umejileta tena. Mfano Anjella ni mjamzito, mimi namshauri tu asitoe, mbona hata mimi mimba yangu haihudumiwi, ila tu huyu alompa mimba ndo amemkosea Anjella, sababu hawezi akampa mimba afu akampola kila kitu akamfukuza. Ila yeye anachoangalia mahusiano yake mapya. Ila nataka nikasema, nasema kitu kimoja, hata huyo mwanamke ambaye yeye anamgadi huyo mtoto wa watu, mwisho wa siku yeye ana mtoto, lolote linaweza kutokea pia kwa mtoto wake. Maliponi hapa hapa huwezi kufa bila kuna ya kulipia.
Kwani kweli Anjella amepatia mimba ndo kule kule?
Ah, usinitafute kiundani. Inawezekana ikawa kilandage pia.
Mimba ni Harmonize.
Hatujajua, mimi sijasema. Inaweza, yani mahaba yao ni makubwa kama unavyoyaona. Kwa sababu unakuta mtu anajaji kwamba Diamond amemwita mke wangu. Mimi hapa nilikuwa yani na mahusiano, lakini mahusiano yangu namuita mtu hajanioa, lakini namuita mume wangu. Si ndio? Ndio. Naweza nikasema ni watu ambao wanapendana mpaka afikia, ndio maana umefika hadi kakaa pale kwa Jux akasema kwamba amemshirikisha mke wangu. Yaani ameprove ni kitu kikubwa. Afu Diamond bosi wangu muda mrefu yuko kwenye mahusiano. Huyo mtoto anabaruza. Zuchu anabaruza.
Ukienda kwa Zuchu unakuta vipi pengine ni
Kiukweli yani bahati mbaya na au bahati nzuri, nikiendaga kwa Zuchu, maana unataka kunifanya kuna kitu unakitafuta. Sijawahi kuwakuta wakiwepo wote. Naenda kwa Zuchu nyumbani kwake na kwa Diamond naenda kimpango yao. Ila ninachojua tu bosi ni amekufa, ameoza, hajiwezi, hajielewi kwa Zuchu.
Amekuhadisiaga labda?
Hatujawahi kukaa tukapiga story akanihadisia mahusiano yake. Ila mimi ni mtu ambaye naweza nikaenda kwa Zuchu nikamhadisia kuhusu mahusiano yangu, nikamwambia bwana sasa hivi sina mahusiano hivi hivi, akanishauri bwana Masha hivi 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 ka hivi. Lakini mimi naweza kumhadisia, naweza kunishauri, ila kama mimi hajawahi kunihadisia kuhusu mahusiano yake. Kalma Story, niliona hiyo posti yako ya kusema kwamba Zuchu ana mahusiano, Diamond ana mahusiano na Zuchu. Usiusemee moyo wa mtu dada yangu, acha umbea, na ndio maana hujawahi kunenepa. Cha kwanza ni umekauka. Nataka kushauri ni bora uendelee kula ili upate afya, unenepe uwe kama mimi manyonyo hapa. Maana mwenzangu kama sasa hivi ujauzito wangu uko kwenye maziwa, watu wanaulizaga. Diamond ni hajiwezi kwa Zuchu. Na ndio maana wewe umeona wapi Diamond Zuchu amekuja ameposti kwamba ameandika kwamba oh, au kachukua video kaambiwa nini? Mtoto anakatika pale kwenye kisturi amekaa na bosi. Wewe mtu gani wewe? Hey. Yaani umeshindwa. Mimi najua unalipambania penzi kwa mwingine. Lakini sasa hivi huyu ni mwanamke wa mwisho, nataka kuambia. Huyu ni mwanamke wake wa mwisho na huyu mtoto ni lazima ataolewa. Sasa ndio mwanamke wake wa kwanza ni Diamond. Sasa mkiniambia kwamba sasa hivi ana mahusiano mengine, jamani waandishi wa habari, Mnanichanganya sababu mimi Zuchu ni ndugu wangu na ni bosi wangu, niko naye muda wote, namjua vizuri. Ninachokijua mimi hapa kiukweli, yani ninachokijua mimi Zuchu ni bikra, na nilishai kuambiaga miaka ya nyuma kama mbona tulishai kuongea Mchaga hujui nioji, nishai kuambia hiki kitu Mchaga kwamba yani.